Habari yako?
Salama kabisa. Bwana, kwanza kabisa nimesikia hapo bwana unasema hii sio Simba ile ambayo unaitaka.
Simba nayoitaka bado.
Bado sana.
Bado sana. Lakini kwa kuwa tunaendelea kupata matokeo, tuendelee kuridhika na Simba iliyopo.
Lakini ushindi umekuja kwa mbinde.
Na ndio inavyotakiwa. Hii ndio Singida nayoijua. Sawa?
Sio ile.
Sio ile. Hii ndio Singida ninayojua. Hata natoka zangu Dar es Salaam nakuja hapa nani Singida, niliwaambia watu walioniuliza wakaambia tunakwenda kucheza mpira wa ushindani, tunakwenda kucheza mpira mzuri, tunakwenda kuiona Singida tunayoifahamu. Hii ndio Singida tunayoijua.
Kipindi cha pili ni kama vile gari linazima moto kwa upande wa wekundu wa Msimbazi.
Natumaini unachoongea wala sio uongo. Ni mfumo hujakaa sawa. Imefikia mahali tumelazimisha kingi. Yaani unajua ile kulazimisha uende kingi, tumelazimisha kingi. Lakini wachezaji walikuwa wameshakuwa flat.
Ingizo la Elie Mpanzu kipindi cha pili limeleta matunda.
Natumaini limemtoa nuksi tu. Halijaleta mabadiliko makubwa, limemtoa nuksi.
Limemtoa nuksi, amefunga.
Amefunga, limemtoa nuksi. Yeah.
Hatari sana. Kwa hiyo pale ni nuksi tu ndio imetoka.
Ni nuksi tu imetoka.
Clatous Chota Chama kama vile mchezaji bora katika siku hii ya leo. Au wewe kwako alikuwa nani mchezaji bora katika siku ya leo?
Alikuwa ni aliituliza timu, hata timu ilipokuwa kwenye pressure, alifanya timu ikatulia, ikajielewa kwamba timu iko wapi. Amekuwa ni mchezaji muhimu na tunamalizia uzee wake, tuyakubali matokeo, maisha yasonge. Yeah.
Simba iongeze nguvu sehemu gani haswa?
Kwa wafungaji na katikati. Bado kiungo kinacheza na wakati na bado wafungaji hatuna, tunacheza na mipira pale mbele. Yaani ilibakia kidogo leo, kesho asubuhi nipande basi kurudi zangu Dar es Salaam. Yeah.
Kwa sasa hivi unaelekea wapi? Unaenda Arusha.
Arusha.
Ukitoka hapo unaelekea Mwanza.
Nikitoka yani ng'andu kwa ng'andu mpaka tuone hizi pointi 9 ziko wapi.
Hapo ungesusa kabisa.
Ah, ningesusa.
Asante sana mzee Kazi.